Tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu wa kisheria ambao ni kutoa elimu kwa walipa kodi wetu ili kuhimiza ulipaji kodi kwa hiari.
Kuratibu shughuli za madini. Kwa ufupi sana, unaweza ukazungumzia nayo kwa sababu sekta zote hizi kubwa za madini kampuni kubwa tunafanya kazi kwa karibu na Chamber of Mine. Lakini vile vile hapa tunao wataalamu kutoka Process Plant. Process Plant ndio ya mgodi, kwa sababu tukishamaliza kuchimba yale mawe yanayotoka kwenye mgodi tunahitaji kuyasafisha kwenye vituo vya
Katika maonyesho ya mwaka huu TRA mkoa wa Geita tunatoa huduma mbalimbali kama ambavyo huwa tunazitoa ofisini kwetu, lakini
carbon. Na cha kujivunia, wiki iliyopita tulimleta Mheshimiwa Waziri
maofisa wangu kama mnavyoona hapa tuna madawati manne.
kuangalia teknolojia mpya ambayo tunaanza kuitumia mpaka huo inaitwa carbon engineering.
Huduma tunazozitoa, ya kwanza tunatoa huduma
Utakumbuka kwamba mwaka 2018 baada ya sheria ya madini kuzuia kusafirisha nje zile gold bearing material, tulikuwa tukichukua zile carbon ambazo sasa tunakuwa tunakusanya.
ya elimu kwa wote wanaotutembelea kwenye mabanda yetu. Tunawaelimisha juu ya masuala mbalimbali ya kodi, lakini pia tunawafahamisha namna ambavyo tunakadiria kodi zao.
Kwa sheria ile baada ya kuzuia hizo carbon ikaja na initiative kuhakikisha kwamba tunaifanyia kazi teknolojia ambayo tunazindua hii carbon incinerator ambayo tunatumia kama dola moja mpaka maisha.
Kama mnavyofahamu, jukumu la mamlaka ya mapato ni pamoja na kukadiria, kukusanya kodi, lakini kuhasibu mapato yote ya serikali ambayo tunayakusanya.
Imekuwa na matokeo makubwa kwa sababu kwanza inasaidia kwenye masuala ya
Kwa mkoa wa Geita, nashukuru kwa swali lako zuri.
na tumeweza kuleta masuala ya kueleza.
Kwa mkoa wa Geita tunakwenda vizuri.
Na kwa ufupi sana nikuelezee kwamba tumesaidia mkoa mzima kwa kutumia zaidi ya bilioni 2.
Tunakwenda vizuri kwa maana kwa kipindi cha mwaka huu wa fedha 2021/22 mkoa wa Geita tulikuwa na lengo la bilioni 8.9.
Huu uwanja tunaamini ukiingiza timu za Simba kama Yanga zitapiga vibaya sana, na kwa sababu uchumi sio kubwa sana.
Mpaka tunamaliza kota ya kwanza,
Na nafasi ya kama hii tunaamini biashara zitafanyika, ajali na watu wote, lakini kama kauli mbiu inavyosema, tutaweza kusaidia uchumi wa taifa letu na kukuza maendeleo kwa ujumla.
lengo letu kwa kota tulikuwa na bilioni 8.9, yani kwa maana ya Julai mpaka Septemba ambayo tumetoka kuimaliza hivi punde, na mpaka tunamaliza kota tumeshafikia lengo la makusanyo ya kiasi cha bilioni 11.9 ambao ni wastani wa ufanisi wa asilimia 132 ya lengo tulilopangiwa.
Kwa ufupi sana mheshimiwa, hawa ni wataalamu wa afya ambao tunawaalika tunapofanya uchimbaji na kutunza uchumi wa taifa letu, lazima pia tuzingatie usalama. Tusingependa kuchimba madini kwa kusababisha vifo, ajali na vitu mbalimbali.
Sasa ukifananisha na kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2021,
Kwa hiyo kabla tujafanya shughuli zetu za uchimbaji, tulikuwa na timu yetu ya kwanza ambayo kwa kweli
tuna ongezeko la ukuaji wa mapato kwa asilimia 67 ya lengo tulilopangiwa kukusanya kwa kipindi kama hicho.
baada ya kusimamia shughuli za uchimbaji kama tumegundua na masuala ya usalama kuzingatia. Kwa mfano, tumechimba vumbi, tuna vifaa vya kupima sauti na mitetemo.
Kwa hiyo Geita tunakwenda vizuri, na kwa mwezi tu pekee wa 9 tuliotoka kumaliza ambao tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 3.1, ambapo hadi mwisho wa mwezi tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.9 ambao ni sawa na ufanisi wa asilimia 124 ya lengo.
Kwa hiyo watu tunawakadirisha kama lakini pia mtaalamu wetu daktari ambaye amekuwa na uzoefu wa kufanya elimu mbalimbali, tunafahamu tunapata changamoto kwa ugonjwa wa Ebola muda mrefu sana. Kwa hiyo tunapopita hapa pia wanaweza kupata elimu jinsi gani ya kujikinga. Wamesaidia sana kwenye kipindi cha janga la corona.
Kwa hiyo tunawashukuru wadau wetu walipa kodi wote wa Geita kwa kulipa kodi zao kwa hiari na kuchangia mapato ya serikali.
Kampuni yetu ilikuwa tunafanya kazi kwa mashirikiano na serikali ya Taifa mkoa mkubwa na wilaya hii. Kwa kweli
Kwa hiyo Geita tunakwenda vizuri kwa upande wa makusanyo. Changamoto zilizokuwepo ni za kawaida, tunaendelea kuzitatua.
kwa ufupi niwakaribishe sana. Tumeweka human resources ambacho hiki nacho tumeweza kuweka kwenye maonyesho haya kwamba mimi ndio ameweza kuelezea pia jinsi ambavyo wanaweza kupata kampuni yetu, jinsi ambavyo tumeajiri watu kiasi gani.
Tunapenda kuwahimiza walipa kodi wetu waendelee kutoa risiti kadiri wanavyouza na wananchi kudai risiti kadiri wanavyonunua.